Kwanza napenda kuwapongeza Watanzania wote ambao wanaendelea kujitokeza kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi ambayo inaendelea. Kwa ujumla zoezi linakwenda vizuri katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Hadi kufikia majira kama ya saa 11 na nusu hivi, mikoa mingi ilikuwa imeshafikia takriban asilimia 20 ya idadi ya watu wanaotarajiwa kuhesabiwa. Zaidi ya watu kama milioni 10 hivi walikuwa tayari wameshahesabiwa na zoezi linakwenda vizuri katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Niwaombe Watanzania tuendelee kujitokeza, tuhakikishe tunahesabiwa kama ilivyoelezwa kwamba zoezi hili litafanyika kwa siku 7. Kwa hivyo kazi ya kuhesabu watu makarani wanaendelea nayo katika maeneo mbalimbali mpaka siku 7 zote. Kwa hivyo wale ambao bado hawajafikiwa, msio na wasiwasi, mtafikiwa. Kama tulivyosema huko nyuma, wale ambao mnapata dharura ya kuondoka nyumbani, basi hakikisheni mnaacha taarifa, lakini pia mnaacha namba zenu za simu ili makarani wa sensa wakifika waweze kuwapata na kupata taarifa ambazo wanazihitaji katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Lakini kumekuwa na taarifa za kuwepo kwa wizi wa vishikwambi, yani zile tablets, vile vifaa ambavyo vinatumika kukusanya taarifa. Nataka kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba matukio hayo ni machache, mpaka sasa yameripotiwa kama matatu hivi au manne, lakini kwa sehemu kubwa makarani wa sensa wanavyo vishikwambi vyao, wanaendelea kuvitumia kukusanya taarifa na kazi inakwenda vizuri, mifumo yetu inafanya kazi vizuri. Kwa wale ambao wako maeneo ambayo hayana mtandao, wanakusanya taarifa, wanasema offline, wakifika sehemu yenye mtandao taarifa zinakuja makao makuu, zinakusanywa kama kawaida. Lakini pia kwa kutambua uwepo wa matukio ya kupotea ama kuharibika ama dharura yoyote ya kishikwambi, basi kwenye kila kata kuna vishikwambi vya ziada ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanahesabiwa kwa kutumia teknolojia hii. Lakini pamoja na hayo yote, naomba pia niwatake makarani tuhakikishe vishikwambi tulivyonavyo tunavitunza vizuri, tuvihifadhi vizuri. Kumbukeni mna mikataba ambayo mmeingia na serikali na vifaa hivyo ni mali ya serikali. Kwa hiyo ni muhimu mkavitunza vizuri, mkahakikisha viko salama na vitumike kufanikisha zoezi hili ambalo Watanzania wote tunalisubiri kwa hamu kubwa. Vinginevyo niwatakie kila la heri makarani wote, na niendelee kuwaomba Watanzania tuendelee kujitokeza kuhakikisha tunahesabiwa makarani watakapopita kwenye maeneo yetu. Tuwape ushirikiano wa kutosha. Hakuna sababu yoyote ya kupingana ama kumshambulia ama kumtolea lugha za kejeli karani, kwa sababu anatekeleza zoezi kwa niaba ya serikali, na sisi wananchi jukumu letu ni kutoa ushirikiano. Karani ni mtu mwema, ni mtu aliyetumwa na serikali kufanya jambo lenye